Bana, Tanzania ni nchi ya ajabu sana kuwahi kutokea, hasa hasa kwa wadau, mashabiki baadhi, pamoja na wachambuzi wa soka letu. Kama unakumbuka, baada ya tu kutoka taarifa kwamba Fiston Kalala Mayele amegoma kusaini mkataba mpya katika klabu yake ya Pyramid na anahitaji kutafuta marisho mengine. Bila shaka tetesi nyingi zikawa zinazungumzwa nchini Tanzania kwamba Fiston Kalala Mayele anatarajia kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na baadhi ya mashabiki kama akina Dr. Mohamed Abasi walizungumza sana wakiamini kwamba Fiston Kalala Mayele atakuja kucheza ndani ya kikosi cha Simba. Huu ni upuuzi, tena ni upuuzi wa ngazi ya chuo kikuu kabisa. Unaweza kujiuliza maswali makuu matatu. Fiston Kalala Mayele huyu ambaye amefanya baraa kubwa na klabu kama Pyramid arudi Tanzania kuja kucheza na klabu kama Simba? La pili, Simba hii ambayo ina struggle kucheza katika hatua za juu kabisa katika mashindano ya kimataifa kama CAF, Fiston Kalala Mayele aikatalie kusaini mkataba katika klabu yake ya Pyramid ambaye inafanya vizuri kimataifa, adrop afike mpaka Tanzania kuja kucheza klabu ya Simba ambayo ina struggle kufika huko ambako yeye tayari hizo level ameshavuka. Swali la tatu, Fiston Kalala Mayele huyu ambaye anafunga kwenye World Cup 2026 ndio atamani aikatalie klabu ya Pyramid aje kucheza katika klabu kama Simba? Sio kwamba naizi yake Simba iweze kumiliki mchezaji kama Fiston Kalala Mayele, hapana. Muda mwingine hata mashabiki ambao wanashabikia soka la Tanzania ama wachambuzi ambao wanachambua kwamba uwezekano wa Fiston Kalala Mayele kurejea tena nchini Tanzania wanaikosea brandi zao wenyewe ama wanajaribia ile wanasema credibility katika jamii ambayo inayozunguka. Yaani mchezaji awe na kiwango kama cha Fiston Kalala Mayele aache kwenda kucheza mbele huko ambapo kuna wachezaji bora, kuna mastaa wakubwa kwenye kila kitu, arudi tena nchini Tanzania. Ndio maana mimi mwanzo kabisa nilishakataa hili jambo na nilipinga, nilipinga, nilipinga tena. Leo hii Fiston Kalala Mayele kwenye kikosi cha DR Congo, hata yule akina Bakambu sijui akina Wissa ambao wanacheza na wanaonekana pale, Fiston Kalala Mayele ni mchezaji mkubwa na mwenye uwezo mkubwa sana na anaiweza kuisaidia timu ya DR Congo. Angalia mchezo wao ambao aliocheza Fiston Kalala Mayele, inaonekana namna gani ambavyo anaonyesha effort kubwa na namna kiwango chake kilivyokuwepo. Lakini pia sisi kama Watanzania ni faraja kwetu kwa sababu Fiston Kalala Mayele amewahi kucheza katika ligi yetu na katika klabu ya wananchi Yanga Afrika. Yanga wanaweza wakajinasibu kwamba wana mchezaji ambaye anacheza World Cup, kwa sababu ukiyazungumzia mafanikio ya Fiston Kalala Mayele unaizungumzia Yanga hapo. Fiston Kalala Mayele asingeonekana na Pyramid bila kupita Yanga Afrika, na kuwika kwa Fiston Kalala Mayele kumeanza kuonekana akiwa na klabu ya Yanga Afrika. Kwa hiyo moja kwa moja unavyozungumzia mafanikio ya Fiston Kalala Mayele unaizungumzia Yanga Afrika, na unavyozungumzia mafanikio ya Yanga hii ambayo sasa hivi unazungumza misimu mitano mbele, kwenye misimu minne nyuma iliyopita Fiston Kalala Mayele alikuwa ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Kwa hiyo kwa nini sisi kama Watanzania tusijivunie uwepo wa Fiston Kalala Mayele ambapo pale Fiston Kalala Mayele ametetema katika dimba la Benjamin Mkapa na viwanja vingine vingi Tanzania, lakini pia ni majirani zetu. Kwa hiyo muda mwingine niwaambie tu wale wachambuzi ama mashabiki wa soka ambao wanapendaga kutrendi, Yaani wanaonaga wao kuzungumza fyongo tu vyovyote vile ni sawa. Muda mwingine wajitafakari wenyewe, wanajiharibia wenyewe. Uwezo ukatoa tetesi kwamba Fiston Kalala Mayele anakuja kujiunga na Simba hau, yaani aache kucheza huko aje kuifuatilia Simba huko. Muda mwingine waanze kujitafsiri kwanza wenyewe. Bwana, mimi leo nisiwe mwongeaji sana, olu ni olu. Tumpongeze Fiston Kalala Mayele kwa hatua kubwa ambayo amepiga kufunga kwenye World Cup kutoka Tanzania mpaka Misri na mwisho wa siku kwenda kufunga kwenye kombe la dunia. Kongole kwake, naendelee kushauri wewe ambaye bado hujasubscribe YouTube channel yangu, subscribe, share, like na comment, na mimi nitahakikisha kila siku nakuletea kile ambacho wewe unastahili kukipata. Hii ni Bongo TZ na hapa ndipo ambapo tutakuwa tunazungumza tetesi mbalimbali za usajili juu ya wachezaji ambao wanatarajia kusajiliwa na vikosi mbalimbali, iwe kikosi cha Simba, cha Yanga na mambo kadha wa kadha yanahusiana na soka la Tanzania. Bye bye.